Watakusaidia kwa karibu katika wajibu wako wa kulichunga kundi hili la Mungu, taifa la Mungu ulilokabidhiwa katika parokia hii ya Mtakatifu Maria Salome. Shirikiana nao na timiza utume wako huo katika roho ya uaminifu, sala na upendo thabiti. Daima kumbuka kuwa Baba mwenye upendo kwa kundi lote ulilokabidhiwa bila ubaguzi wala upendeleo. Uwe mchungaji mwema na mwalimu mwenye busara kwa kundi lako, ili uweze kuwaongoza wote kwa Kristo, ambaye naye atakuimarisha katika yote uyatendayo katika kutimiza utumishi wako. Na sasa nitamkabidhi paroko funguo za kanisa hili pamoja na ufunguo wa tabernakulo, ambapo katika kanisa hili ndio mahali ambapo sakramenti zinaadhimishwa, ibada mbalimbali zinafanyika katika kanisa hili, na yeye kama paroko ndiye msimamizi mkuu wa mambo haya. Maana anakabidhiwa hizo funguo, parokia imekabidhiwa kwake na kanisa hili liko chini ya uangalizi wake. Ibada ambazo zinatendeka humu ziko chini ya uangalizi wake, na pia ufunguo wa tabernakulo katika kanisa hili kuna Kristo. Yeye ndiye nani? Yeye ndiye mlinzi wa Ekaristi katika kanisa hili, yeye. Na ndio maana sehemu fulani kanisa haliwezi kuwa parokia kama hakuna nani kuweka tabernakulo na nyumba ya mapadri. Kazi ya padri, miongoni mwa kazi ya paroko ni kuangalia nini? Kuangalia Ekaristi. Sasa kwa hiyo na jukumu hilo la kuangalia Ekaristi inayotunzwa katika kanisa hili. Sasa baada ya kukabidhiwa vyote hivyo, ibada ya kumsimika itaendelea. Sehemu ya pili ya ibada ya kumsimika itaendelea baada ya mahubiri. Kwa hiyo sasa hivi namuomba paroko uje huku mbele, uchukue nafasi yako na funguo weka pale, na kamati tendaji pamoja na mama katekista, santeni